Haya, karibu sana kupitia hapa Voice Kitaa TV, nyumbani pa kuweza kufahamu taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimeendelea kuweza kujitokeza kwa hapa nyumbani, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Cedric Kaze yupo na jambo lake pale visiwani Zanzibar au kutokea kule Zanzibar, na ameliweka wazi jambo hilo kuhusiana na wachezaji wake baada ya kushindwa kuweza kupata matokeo chanya au kushindwa kuweza kupata matokeo ya ushindi. Yani ni tofauti na wengi walivyotaraji kwamba ingekuwa na haikuwa vile ambavyo ilitakiwa kuwa. Sasa takufahamisha kuhusiana na jambo la Cedric Kaze kutokea pale visiwani Zanzibar na mengine mengi zaidi ambayo yanaendelea kuweza kuchukua nafasi. Karibu sana, nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini nikwambia asante na big up sana kwa kila mmoja ambaye ameendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV kwenye taarifa zetu mbalimbali. Tufuate pia kwenye Twitter au kwenye Instagram ya Voice Kitaa TV, itakuwa ni mpango mzima. Au hiyo ni ngumu, basi nifuate mimi hapa kwenye Twitter na Instagram, natumia jina moja tu la Realboy Eva, ni REALBOYEVA, inasomeka Realboy Eva. Itakuwa ni mpango tunaweza kupeana deals pamoja na michongo mingine kibao tu kupitia kwenye hiyo mitandao ya kijamii. Cedric Kaze yuko na jambo kutokea pale visiwani Zanzibar, na unafahamu kombe la Mapinduzi linaendelea kule visiwani. Yanga ni miongoni mwa timu au klabu ambayo inashiriki mashindano hayo na wamepania au wameweka nia ya kuweza kutoa ubingwa wa kombe hilo la Mapinduzi. Mwaka jana 2020 Yanga alishindwa kuweza kufanya hivyo mbele ya Mtibwa Sugar ambao waliwafunga kwenye mchezo wa fainali. Sasa mwaka huu wamepania kuweza kuhakikisha kwamba wanaondoka na ndoo hiyo na kuweza kuweka heshima pale visiwani Zanzibar. Lakini katika safari hiyo ambayo Yanga anatarajia kuweza kuifanya kwa uzuri zaidi, wameanza vibaya katika mchezo wa kwanza mara baada ya kuweza kutoka suluhu ya bila kufungana na timu ya Jamhuri kutokea pale visiwani Zanzibar. Huku kukiwa kuna baadhi ya vitu ambavyo viliweza kuweza kujitokeza, hasa kwa upande wa kikosi ambacho kocha Cedric Kaze aliamua kuweza kuanza nacho katika mchezo huo. Lakini mbali na matokeo ambayo aliweza kuweza kuyapata ya suluhu ya bila kufungana katika mchezo huo, kocha Cedric Kaze ameendelea kuweza kuwakingia vifua wachezaji wake kwa maana ya kikosi ambacho kilianza kama ambavyo nimeweza kuweza kukufahamisha baada ya kushindwa kupata matokeo ya ushindi katika mchezo huo wa kwanza wa Kombe la Mapinduzi dhidi yao na si Yanga ndo walikuwa wenyeji katika mchezo huo. Kwa hiyo Jamhuri walikuwa wageni, licha kwamba Jamhuri ni timu kutokea pale visiwani Zanzibar. Yanga iliamua kucheza na baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa hawapati nafasi katika kikosi cha kwanza, huku tukimshuhudia mchezaji kama Waziri Junior ambaye alishindwa kutumia vyema nafasi za wazi alizokuwa akizipata mapema kabisa katika mchezo huo au katika kipindi cha kwanza cha mchezo. Cedric Kaze ameshindwa pia kuweza kuelekeza lawama za moja kwa moja kwa mchezaji yeyote katika kikosi chake, na bado anaamini kwamba walitumia nguvu kubwa katika michezo ya ligi kuu ya Tanzania bara. Hii ndio sababu mojawapo ambayo pengine ilipelekea wao kushindwa kuweza kupata matokeo ya ushindi, na wakizingatia Yanga walitoka kucheza mchezo kule Rukwa, walienda kucheza na Tanzania Prisons, na baada ya hapo walipitia jijini Mbeya, alafu akarejea jijini Dar es Salaam akapata mapumziko, na baada ya hapo wakasafiri kwenda visiwani Zanzibar. Kwa hiyo anaweza kusema kwamba pia kwamba timu haikupata muda mzuri wa kuweza kupumzika. Haya, lakini mwenyewe amenukuliwa na kusema hivi, siwezi kuwalaumu wachezaji kwani walifanya kazi kubwa katika michezo ya ligi kuu. Hiyo ndiyo sababu ya timu kushindwa kuweza kupata matokeo katika mchezo huo wa kwanza. Lakini baada ya kuweza kulazimisha suluhu hiyo ya bila kufungana, Yanga imewekeza katika mchezo wake wa pili dhidi yao na wawakilishi wa kimataifa. Hapa nazungumzia swala la kitaifa kidogo sasa, nazungumzia Namungo Football Club, mchezo ambao utapigwa siku ya kesho Ijumaa.
Wa Simba.
Wa Namungo dhidi yao na Yanga wa Kombe la Mapinduzi siku ya Ijumaa ndio mchezo ambapo utapigwa. Namungo tayari wameshakwisha kuweza kuwasili visiwani Zanzibar, na matokeo ya ushindi yataihakikishia Yanga kuweza kusonga mbele katika mashindano hayo, na ikumbuku kwamba hatua itakayofuata ya michuano ya Kombe la Mapinduzi, maana yake ni kwamba baada ya michezo miwili unasogea hatua ya robo finali nafikiri kitu kama hicho. Kwa hiyo hakuna michezo mingi katika kombe hili la Mapinduzi. Kwa hiyo Yanga mchezo utakaofuata wanacheza na Namungo na ni mchezo mgumu sana. Kila mmoja anaifahamu Namungo. Mara ya mwisho Yanga amekutana na Namungo ilikuwa ni mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, na mchezo uliweza kumalizika kwa sare ya kufungana, ilikuwa ni mabao mawili hivi kwa mawili. Kwa hiyo Namungo sio timu ya kubeza pia unapoenda kuweza kukutana na Yanga, licha ya kwamba Kaze kwenye kikosi chake kimesheheni wachezaji ambao hawachezi mara kwa mara. Sasa hatufahamu Namungo wao wataingia pia na plani gani katika mchezo huo. Pengine pia tutarajia kuweza kuona Kaze akibadilisha kikosi, lakini pia akiingia na mbinu nyingine ya tofauti. Pengine unaweza kumshuhudia mtu kama Saido Ntibazonkiza ambaye katika mchezo uliopita hakuweza kupata nafasi ya kuanza au hakucheza kabisa katika mchezo huo, na anatajwa kwamba huenda mchezo wa siku ya kesho akacheza Saido Ntibazonkiza au akawa ni miongoni mwa mchezaji ambaye atapata nafasi ya kucheza katika mchezo huo. Na Yanga kama ambavyo wanafahamu lengo lao liko pale pale kuweza kutoa ubingwa wa kombe hili la Mapinduzi ambalo linaendelea pale visiwani Zanzibar, na wacha tuone jinsi ambavyo itakuwa, lakini ndivyo ambavyo wameanza. Lakini Cedric Kaze anaamini mchezo wa pili utakuwa ni mchezo ambao una matokeo chanya au watapata matokeo chanya katika mchezo huo wa siku ya kesho. Big up sana kwa Sauda 123 kwa kuendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV. Lakini pia big up sana kwa Yunus Mchala, anasema wafungaji hakuna, kuna washambuliaji tu, hakuna akiba. Sapong anakula fedha za bure, anasema bora tungempa Mhilu Mtanzania mwenzetu. Haya, lakini pia nitoe big up sana kwa haya Zaruna Mwanajimba, mwanafamilia pia wa Voice Kitaa TV kwa kuendelea kuweza kufuatilia Voice Kitaa TV na kuiacha maoni yako. Watu wengine nitaendelea kuweza kuwapa big up ni taarifa zetu zitakazofuata kupitia hapa Voice Kitaa TV. Nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, na umkaribishe rafiki yako au mtu mwingine yeyote wa karibu yako, kwa pamoja pia mkaweza kufahamu ni yapi ambayo yanaendelea. Mtazamo wako muhimu sana, maoni yako kuweza kuyaandika, na mimi kazi yangu kuweza kuyapitia na kuweza kuyafanyia.